Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, Twitter ni X pamoja na TikTok. Uko kote tunatambulika kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari mbalimbali kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema BAWACHA mkoa wa Mara limeanza maandalizi ya kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani itakayofanyika kitaifa katika manispaa ya Musoma mkoani Mara. Akizungumza wilayani Musoma, mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Mara Veronica Ilecho amekutana na wanawake pamoja na wanachama wa chama hicho, akihamasisha ushiriki mkubwa wa wanawake katika maadhimisho hayo yanayotarajiwa kufanyika Machi 8 mwaka huu.
Tupo hapa sio kwa makosa, lakini tupo hapa kwa jambo letu ambalo tunajua kwamba kila tarehe 8 mwezi wa 3 tunakuaga na siku ya mwanamke duniani. Hii ni siku pendwa kabisa ndani ya chama chetu na katika dunia nzima. Ni siku ambayo tunaitarajia kuifikia sisi sote. Tumepewa kongamano hili kufanyika kitaifa kanda ya Serengeti, mkoa wa Mara, ambapo kongamano hili litafanyika ndani ya mji wa Musoma mjini. Mnasemaje? Tuko tayari. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana wanawake wote mikoa mingine, kanda zote, wanawake wote watakuwepo hapa siku hiyo, wanawake wote Tanzania nzima, wanawake wa Chadema kitaifa. Tutaadhimisha kongamano hilo ndani ya mji wa Musoma.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mara, Chacha Heche, amesema maadhimisho hayo hayapaswi kuzuiwa na yoyote, huku akilitaka jeshi la polisi kuhakikisha wanawake wanapata fursa ya kusherehekea siku yao kwa amani na usalama bila bughudha yoyote. Aidha, ameongeza kuwa chama hicho kimejipanga kupokea wanawake kutoka maeneo mbalimbali nchini watakaoshiriki maadhimisho hayo mkoani Mara.
Muache wanawake wana mpango wa kusherekea, na sisi kama chama mkoa wa Mara, kama alivyosema katibu, tumeshajiandaa kuwapokea nchi nzima, na tumejiandaa pia kuhakikisha wanaondoka na taswira nzuri ya mkoa wa Mara. Kwa hiyo tunategemea ushirikiano wa hali ya juu. Haya mambo yalianza lini? Mimi mwenyewe hapa sijaona hata mtu ana mafua hapa. Lakini haya yote ni mambo nafikiri kuna figisu zinaundwa sehemu. Waache siku ya wanawake ifanyike, dunia nzima inafanya siku hii, waache ifanyike. Au sio mama zangu? Yes, mko tayari? Na Bob Marley alikuwa anaimba anasema, no woman no cry. Bila mwanamke hakuna nini? Hakuna machozi. Huruma ni ya mama. Kwa jinsi tunavyoona chama chetu sasa hivi, wakina mama na wazee wamekuwa na mwamko mkubwa sana wa kupigania mageuzi hata kuliko vijana. Na vijana mchukue hii kama challenge, kwa sababu mama zetu hawa wengi ni watu wa maombi. Hawa mama zetu muda mwingi wanajua muda wa kukutana na Mungu na muda wa malaika. Wanaomba. Wameishaona kilichopo mbele kwenye nchi hii, tusogelee hichi chama cha Chadema tukisaidie. Na ndio maana mnaona hata wahudhurio hapa wamama wazee kuanzia miaka 60 hapa ndio wengi. Uongo kweli? Ndio wengi. Hilo kundi liko kwenye skimu ya kufuatilia vijana wetu. Future ya nchi ni ya kwenu. Dhambi ya Kaini kumuua Abeli mpaka leo inatutafuna. Dhambi inatafuna uzao. Ni kwamba watu wema tumejipa likizo ili watu waovu wafanye uovu. Na uovu ni urithi. Ukikuza watoto ukawaambia ugali kila mtu anakula kwenye sahani yake, umewafundisha hakuna kushirikiana. Ukikuza watoto ukawawekea ugali kwenye kisonzo kimoja, umewaambia wasishikane mikono wakiwa na kitu kidogo. Hilo kundi liko kwenye skimu ya kufuatilia vijana wetu. Future ya nchi ni ya kwenu. Vijana wetu nawarudia, future ya nchi ni ya kwenu.
Sisi wengine tumehaso. Mtu kama mimi anajua mama yangu, mama Manyata pale, dadangu, wakina Vero hao wanajua, Pamba anajua. Sijawahi kugombea udiwani, wenyekiti wa mtaa, wala ubunge. Sio kwamba sina uwezo, lakini nilikuwa naamini kuwaunga watu, na wengine tuliowaunga wakapata nafasi hata vipindi vyote wameshindwa kuvumilia kulinda hata ile heshima ya watoto wao. Mtu amekuwa mbunge miaka 15. Watu wanajali position kuliko loyalty. Yaani wanajali vipato kuliko heshima. Maandiko yanasema heri jina jema kuliko mali nyingi. Watu wetu hasa ninyi BAVICHA, msiige tabia hizo mbovu, mtaua mageuzi. Kuna mtu anafikiri akinikomoa mimi anaikomoa Chadema. Unakomoa mageuzi. Ukimkomoa huyu dada unafikiri unakomoa Chadema, unakomoa mageuzi. Kwa sababu shetani anatamani sehemu yenye mgogoro.
Kwa upande wao, baadhi ya wanawake wa chama hicho wenye umri wa kuanzia miaka 60 wamesema wako tayari kushiriki kikamilifu katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, wakieleza kuwa siku hiyo ina umuhimu mkubwa kwa ustawi wa wanawake.
Nina miaka 69. 69, lakini bado nang'aa. Hiyo yote kwa ajili ya kuingia kwenye chama ambacho kina nuru, kilichobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Ningekuwa chama kingine saizi ningekuwa natembelea mkongojo. Lakini kwa Chadema bado nang'aa, napaka makeup na rangi kwa raha zangu. Na ninaomba serikali isije ikatuingilia sisi wamama wa miaka 69 kutuharibia sisi sherehe zetu. Tunasema polisi, serikali, mwanamke yoyote anayejidai kwamba anakuja kutuvuruga, tutavurugana. Tumeshafikia umri wa kufa, waje watumalizie, tuko tayari. Hatuogopi mabomu, hatuogopi polisi, na Ikulu tunaingia, na hapa ndio Mara.
Nina miaka 63. Siku ya mwanamke duniani ni siku ya wanawake wote kusherehekea sikukuu yao. Kwa hiyo tunaomba siku hiyo ya tarehe 8 wamama tujitokeze kwa wingi tusherekee hii sikukuu ya wanawake, kwa sababu ni dunia nzima, sio Tanzania peke yake.
Nina umri wa miaka 66.
Unasemaje siku ya wanawake?
Naifurahia sana siku ya wanawake duniani, tuisherekee kwa amani, upendo na amani. Alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu atuzidishie upendo.
Mimi nina miaka 75. Naomba tasherekea kwenda kuandamana wanawake duniani.
Anasema Mwalimu Nyerere alisomea nyumbani
kwetu. Alikuwa rafiki ya baba yangu. Sasa baba alifia Tarime, alikuwa anashona cherehani. Sasa alivyofia nani huko Tarime, sasa alivyokuwa akauliza kwamba rafiki yangu yupo, rafiki yako alishaga kufa. Naona sasa walikuwa wamebaki ndugu, wangenipeleka kwa huyo, nafikiri ningepata kazi, ningesomeshwa.
Lakini sasa ukaona uingie kwenye chama cha furaha. Una miaka mingapi?
Na miaka 75.
Jamani, tumpigie makofi huyu mama.
Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani hufanyika kila mwaka Machi 8, yakilenga kuadhimisha mafanikio ya wanawake kijamii, kiuchumi na kisiasa, pamoja na kuhamasisha usawa wa kijinsia duniani. Asante kwa kuendelea kuichagua Yegowasu TV, sauti ya jamii.
Usiache kutembea katika kurasa zetu zote. Asante kwa kuichagua Yegowasu TV, sauti ya jamii. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, lakini pia unapoingia kwenye YouTube channel yetu hakikisha una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari motomoto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari yupo Dakawa John. Yegowasu TV, sauti ya jamii, nyuma kuna watu.